Odi.
Kuna uchochoo kidogo ambao kidogo mijini mikubwa anaweza kuweka utasipika.
Hamna shida. Be? Umeona maji?
Sasa huku yanatoka kama hivyo ambavyo ni leo yameanza kutoka, lakini kule hayatoki.
Ndio hapo nasema kutakuwa kuna changamoto.
Ah, okay. Be? Ah, sawa.
Shida ni nini ilikuwa?
Shida ilikuwa ni nini?
Hatujajua tatizo ilikuwa ni nini.
Sasa mwe mnaripoti ukipata changamoto
Sasa labda
Sasa unajua maji tukiona nani yaki, unajua sisi haturuhusiwi kugusa miundombinu ya DAWASCO.
Sasa si unajua
Sawa sawa.
Kutoka sisi tunaruhusiwa labda kuanzia kwenye mita hapa kwa mbele Kikawaida tulivyo.
Kwenda mbele. Sawa. Sasa leo hii tu Mheshimiwa Waziri ndugu Jumaa Hamidu Aweso, kama mnavyofahamu, mlimuona alipata meseji nyingi kutoka kwa watu wa Dar es Salaam maeneo mbalimbali, especially eneo la Kibamba, Kimarasuka na maeneo mengine Kinyerezi, ambao wanahudumiwa kupitia mtambo wetu wa Ruvu Juu. Kwa hiyo alifanya ziara leo asubuhi, tulikuwa naye mtamboni ili kuweza kukagua na kuona changamoto hasa ni nini. Changamoto zilizokuwepo kule ilikuwa ni masuala ya kidogo kutokea itilafu wiki kama moja iliyopita. Kwa hiyo kulikuwa kuna marekebisho yanaendelea kufanyika katika mitambo yetu, yakapelekea huduma ya maji kupungua au tunaweza tukasema kusuasua. Kwa hiyo leo baada ya kwenda kujiridhisha kwamba matengenezo yamefanyika vizuri, Mheshimiwa Waziri alituelekeza tuweze kutembea kuona sasa, maana kama mtambo uliwashwa tangu asubuhi, usiku na alfajiri ya leo, je, maji yameshawafikia wananchi katika maeneo ambao walikuwa wanapiga makelele hawapati huduma ya maji kama wiki mbili? Kwa hiyo tumefanya ziara usiku, tumeweza kujiridhisha baadhi ya nyumba, japokuwa tumechelewa, muda umeenda, saa hizi ni saa 4. Kwa hiyo katika hizi nyumba chache ambazo tumetembea, mmejionea hata na nyinyi wenyewe, maji yapo na presha ni kubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tu tunataka kuwathibitishia wananchi kwamba kazi aliyoifanya ya mitambo imekamilika na wananchi wa Ruvu Juu wanaohudumiwa na mtambo wa Ruvu Juu wataendelea kupata maji. Kubwa tu ambalo nimejifunza ni watu wetu kuendelea kuwashirikisha wananchi na kuwapa taarifa ili waweze kujua kama kuna changamoto hapati maji kwa sababu gani. Sababu baadhi ya watu walikuwa hawafahamu. Ukimuuliza anakuambia sijui tatizo ni nini, kwa hiyo ile taarifa ya changamoto ambayo inapatikana ilikuwa haifiki vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mimi naomba tu niwaelekeze hapa tulipojiridhisha ni kidogo sana, kwa sababu muda umeenda, tutaenda kupumzika, lakini niwaelekeze tena kesho DAWASA CEO pamoja na timu yako, kila mmoja katika eneo lake, muendelee kujiridhisha na kutoa majibu sahihi kwa wananchi. Kama kuna changamoto tuende tukazitatue changamoto, na Mheshimiwa Waziri ameshasema hataki kusikia issue ya low pressure. Kwa lazima kama kuna mwananchi apate huduma ya maji tuangalie. Mmeona pale anakuambia low pressure, ukiangalia ni bondeni, lakini kumbe vile mita imeziba. Kwa hiyo tujitahidi kutembea kwa wananchi wetu, mameneja, watumishi wetu chini huko tushuke ili kuweza kuona changamoto halisi za watu wetu ni nini na tuweze kuzitatua kwa wakati. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana waandishi wa habari, tumekuwa wote asubuhi mpaka saa hizi hamjakata tamaa, mnaendelea kuwahabarisha wananchi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tunawashukuru sana, na sasa hivi niseme tu twende tukapumzike.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.